Mimi naitwa Hidaya Amri, natoka Tabora, ni mjasiriamali wa asali. Basically ni asali ndio imenipandisha, lakini nauza vitu vingi kama hivyo tangawizi, meleta, ina TBS, ina TFDA, niko vizuri katika soko. Kwa hiyo asali nyuki wadogo kwa mfano, watu wengi hawajui matumizi ya asali nyuki wadogo. Nyuki wadogo inasaidia sana kwa kina mama ambao hawapati mimba, kwa sababu wanaenda periods zao tofauti tofauti, yani haziendi sawa sawa, hapati mimba huyu dada, lakini akinywa hata kama lita moja tu, basi zile siku zina regulate, atapata mimba kama kawaida. Kwa mwanamke mjamzito anakunywa kijiko kimoja kwa wiki mpaka siku 90. Kwa hiyo ina avoid kifafa cha mimba. Mwanaume anapopata ngiri, akipata ngiri hafanyi kazi za nje wala za ndani, anakaa kama mjinga fulani hivi. Sijamaliza. Akishapata hiyo ngiri sasa, anywe vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili siku mbili, anakuwa normal. Sasa akishakuwa normal anaendelea kunywa vijiko viwili viwili tu kila siku. Hiyo ndio kazi ya nyuki wadogo. Karibuni sana kwenye banda la Tabora.
Mama, nilikuwa nataka kufahamu kama hii nembo yako ya TBS ya ubora uliipata kupitia msaada wa zile trainings za TWCC au uliipata kwa kutumia mipango yako mwenyewe?
Asante. TBS nilipata kwa msaada, kwa sababu huwezi kupata TBS bila mafunzo. Nilianza kupata kwanza mafunzo ya TWCC, wakatufundisha namna ya kupaki, namna ya kuweka vitu bora, namna hiyo. Yaani unajua huwezi kupata TBS kama huwezi kupaki vizuri, huwezi kuweka vizuri lebo. Tulikuwa na lebo zetu ambazo hazina TBS, lakini walitufundisha namna gani ya kuweka. Walikuwa wanawaita watu wa TBS kwenye semina zetu, wanatufundisha kidogo kidogo mpaka tunaweza. Hivyo ndio msaada mkubwa niliopata kutoka TWCC.